Pana watu waliomtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na pana na watu walioghafilika. Waliomtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikawa wao mawazo yao wanaoyapatia kipawa mbele, first priority ya kwanza ambao waiweka wao katika nusba ainaihim ayunihim, mbele ya macho yao ni namna gani watazitengeza na wataziweka sawa na watazisahihisha imani zao na yakini yao, na vipi wataweza kuitilia nguvu. Kwa hivyo wao wakiamka, jambo la kwanza, suala ambalo kwamba laenda katika fikra zao ni imani yao na yakini yao. Vipi sisi imani zetu? Hapo ndipo wanapotumia dalili zilizoko katika Qur'ani, dalili zilizoko katika Sunna, dalili za kiakili za kuwathibitishia utendakazi wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati Mwenyezi Mungu alipotuambia afala yanzuruna ila al-ibili kayfa khuliqat wa ila as-samai kayfa rufi'at wa ila al-jibali kayfa nusibat wa ila al-ardi kayfa sutihat. Hapo wanatumia adilla tofauti tofauti ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyetuumba sisi na waliokuweko kabla yetu sisi. Watumia dalili za kiakili za majaribio za tajruba ambazo hazina shaka ya kwamba mimi hapa nilipo kabla yangu mimi kulikuwa na watu ambao wametangulia, yawapelekea hayo kuweza kutengeza imani zao na kusahihisha akida zao na kutilia nguvu yakini yao, mpaka wengine wakafika katika shahada ya kupatiwa na Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, akisema law kushifa alghita'u mazdadtu yaqina. Al-Imam Ali ibn Abi Talib alayhi salam karrama Allahu wajha radiyallahu anhu wa ardah, walipokuwa wanabidii katika hayo, ikawa mpaka afika katika maneno akisema lao mimi nitaondoshewa pazia, nitaona pepo hii ni hapa, moto hunu hapa, Mungu huyu hapa, yakini yangu mimi ishafika, ishafika kileleni. Kwa sababu wao bidii yao ni wakiamka wakilala, imani yaqin, vipi tutazitilia nguvu. Wakafika katika daraja mpaka sheitani ikawa akiwaona watu hao hukimbia, utafuta njia ya kukimbia. Sheitani kawaida humkimbilia mwanadamu kuangalia namna ya kumpoteza, lakini wao walifika katika shahada ya kwamba sheitani akiwaona utafuta njia nyingine ya kukimbia. Inna shaitana la yafirru min dhilli Umar wama salaka Umarun fajjan illa wasalaka shaitanu fajjan akhar. Sheitani akikimbia kivuli cha Umar, na wala Umar hapiti njia isipokuwa shetani hutafuta njia nyingine akipita. Wakafika katika daraja mpaka Mwenyezi Mungu akaeleza sifa zao katika Qur'ani, walladhi jaa bisidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun, akizungumza Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq, yule ambaye alikuja na ukweli naye ni Bwana Mtume Muhammad, wasaddaqa bihi, na akamsadikisha katika ukweli wake naye ni Sayyidina Abu Bakar. Ulaika hao humul muttaqun, ndio wacha Mungu wa kisawasawa. Akasifiwa katika Qur'ani, wasayujannabuha al-atqa al-atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka wama li ahadin 'indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbih al-a'la wa lasawfa yarda. Akisifiwa Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq kwa sababu hao wote na wale wafuata kwa wema, tabi'ina na tabi'i tabi'in, mpaka siku yetu ya leo hii, pana watu ambao wao wamemjua Mola Subhanahu wa Ta'ala, ikawa fikra zao mawazo yao kwanza wanaoamka nayo na wanaolala nayo ni kufikiria imani zetu sisi ziko vipi na yakini yetu iko vipi na vipi tutaweza kuzitilia nguvu. Baada ya hayo hushuka katika steji ya pili, sehemu ya pili, nao ni sehemu ya kutengeza tabia njema zao, na sehemu ya tatu kuepuka tabia chafu mbaya, wakijua kwamba huyo Mola tunayemtengezea imani, huyo Mola tunaitengeza yakini kwake yeye, pahala anapopatizama kwetu sisi ni katika nyoyo zetu. Mwenyezi Mungu hatizame sura zetu wala hatizame miili yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutizama nyoyo zetu. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum walakin yanzuru ila qulubikum. Mwenyezi Mungu hutizama nyoyo zenu. Sasa walipotambua kwamba huyu Mungu ambaye tumtengezea imani na kutilia nguvu yaqini, Anapopatizama ni katika nyoyo zetu, na moyo wa mwanadamu ni chombo ambacho chabeba tabia zinazomridhisha Allahu jalla jalaluhu, na ni chombo ambacho kwamba chabeba tabia ambazo kwamba zamkasirisha Mwenyezi Mungu, tabia ambazo zampendekeza, zamfurahisha, aridhika nazo Mola Subhanahu wa Ta'ala, hufanya bidii wakajipamba nazo. Tabia ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azichukia, hufanya bidii wakaziepuka. Ndiyo sehemu yao ya pili na ya tatu wanaopatia kipaumbele katika maisha yao. Kwanza, imani na yaqini, vipi watazitengeza na watazitilia nguvu? Pili, vipi tutaweza kutengeza tabia zetu, tabia za nyoyo zao. Ndani ya nyoyo zao pana uhalimu, pana upole, pana rahma. Ndani ya nyoyo zao kusiwa na kibri, kusiwa na riaa, kusiwa na ujbi, kwa sababu wakijua wazi siku tutakapokwenda kuonana na Mola wetu hakuna kitakachotuokoa isipokuwa yule ambaye amekuja kwa Mola wake na moyo uliokuwa umesalimika na kila tabia iliyokuwa mbaya. Wala tukhzini yawma yub'athun yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Baada ya kutoka katika steji hiyo ya pili na ya tatu, ndio huenda katika steji ya nne na ya tano, nao ni kutengeza matendo yao ya dhahir katika a'mal, sala, zaka, saum, na kuepuka matendo mabaya, kwa sababu walijua wazi ya kuwa ikiwa tutakuwa sisi twasali na nyoyo zetu chafu, ikiwa tutakuwa twasali a'mal dhahir, hizi amali za dhahir, itakapokuwa twasali lakini imani zetu na yaqini yetu kwa Mungu hazina nguvu, dhaifu kabisa, hata hizi a'malu dhahira hazina maana yote. Lakini itakapokuwa wametengeza imani yao na yaqini yao na wametengeza tabia yao njema na kuepuka tabia mbaya, ndio huja sasa wakasahihisha amali zao za dhahir njema ambazo zitawakurubisha kwa Mwenyezi Mungu, na hujaribu kuepuka mabaya, maasia, amali chafu ambazo zitawaharibia kila jambo lao mbele ya Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Ikawa wataingia katika watu ambao wamesifiwa katika Qur'ani, innal ladhina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda, watapata mahaba ya ndani makubwa kutoka kwa Allahu jalla jalaluhu. Baada ya steji hizo kupita, ndiyo sasa huja mawazo, sisi tuko duniani, lazima tupate lukma, tupate tonge ambalo kwamba litaweza kutilia uti wa mgongo nguvu, tuweze kusimama kufanya yote haya. Pasi na ya uti wa mgongo kusimama, kupata chakula, kupata nguo ya kuvaa, kupata sehemu ya kuishi, hatutaweza kufanya yote hayo. Ndio hufikiria mambo ya dunia, kazi za kidunia. Na hili la kazi za kidunia, kuiendea mbio dunia, wao si pupa lao kuikusanya, la hasha. Bal katika mambo yao kidunia wao huridhika wawampatie mtu mwingine ambaye ana ucha Mungu waweze kuwasimamia katika mambo yao ya kidunia. Bimaana la dunia kwa wao haliko kwenye mawazo yao kabisa.